Karibuni Munira Coastal Food, tupike mandi ya kuku, mandi nzuri yenye mchele wa kuchambuka, tamu kabisa. Kwa mahitaji yetu ya kuku, tutahitaji kuku. Huyu kuku wangu mimi nimemkata kwa kuku mmoja vipande vinne. Tutahitaji na spices. Spices zenyewe itakuwa ni dawa ya pilau. Hii ni dawa ya pilau ya mchanganyiko imechanganywa. Alafu tutahitaji na turmeric, tutahitaji na fish masala na tutahitaji na coriander seed. Coriander seed nitatia nzima nzima, lakini kama hutopenda unaweza kusaga coriander seed. Na tutahitaji na pilipili manga. Pilipili manga pia nimeisaga. Hizi zote ni kijiko kimoja kimoja, na pilipili manga nimetia nusu kijiko. Tutahitaji vile vile na limau. Haya ni maji ya limau, limau moja. Tutahitaji na mchanganyiko wa kitunguu saumu pamoja na tangawizi na chumvi, na pia tutahitaji maji kwa kuchemshia kuku. So tutatransfer kuku wetu kwenye sufuria kubwa yenye nafasi. Kisha tutatia na spices zetu zote. Tutatia na chumvi. Mimi chumvi nimetia vijiko viwili, vijiko viwili vya kulia. Kisha tutatia na kitunguu saumu pamoja na tangawizi. Kisha mwisho tutanyunyizia limau. Alafu utatia na maji. Maji utatia kutosha venye utakavyopenda. Unaweza kutia maji yakazidi ili ukapata supu ya kukulia, ama ukapata tu supu peke yake ambayo itakusaidia wakati wa kupika wali ama mchele wako. Lakini leo mimi nataka tu supu peke yake ya mchele, sihitaji supu ya kunywa. So tumeshachanganya kila kitu, tutachemsha mpaka kuku waive, lakini tuweze kubaki na supu. Kuku wetu anachemka, tutamwacha azidi kuchemka. Hapa kuku ameiva, lakini acha azidi kuiva zaidi kiasi. Sasa kuku wetu tayari huyo ameshaiva vizuri. Tutamtoa kuku ili tuweze kubaki na supu. Kwa hiyo kuku wangu kama nilivyowaambia, mimi nitamchoma kwenye mafuta. Huyu kuku ameiva, lakini tunataka tu yani tupate ile brown brown yani, ama tuseme kumcaramelize. So tutamweka kwenye mafuta yalopata moto na pan. So tutamchoma tu huyu kuku. Tutamweka tu kiasi hichi, rangi hii ndio tunayoitafuta. Basi tutachoma kuku wetu wote hawa mpaka tutakapomaliza. Wetu wamekuwa hivi. So tutaepua kuku wetu wote, kuku tayari sasa. Kwa mahitaji yetu ya mchele ama wali, tutahitaji mchele. Huu mchele nimeuroweka kwa dakika 10. Na katika spices tutahitaji pilau masala ya kusagwa, tutahitaji na bay leaves. Hizi zangu ni tatu, waweza tumia size yoyote, lakini zisizidi tatu. Tutahitaji na tembe za shimar, tutahitaji na pilipili manga na star anise na karafuu, na hizi ni mdalasini Ama cinnamon na dawa ya pilau nzima nzima kidogo tu kwa kiasi. Tutahitaji na kitunguu maji tumekikatakata. Pia vile vile tutahitaji na kitunguu saumu pamoja na tangawizi, hii nimeichanganya. Na pia tutahitaji ile supu yetu, supu ile ya kuku. Kisha kwenye jiko tutaweka sufuria, mafuta yakipata moto, tutatia vitunguu saumu, vitunguu maji sorry. Kisha tutaongeza na paste ya kitunguu saumu pamoja na tangawizi. Hatutaki vitunguu vyetu viwe brown, tunataka tu vilainike. Kwa hivyo hatutaviweka sana kwenye moto. Kisha tutatia na spices zetu zote. Tutaviacha vikarangike mpaka viwe laini laini. So vitunguu vikishakuwa laini laini, tutatia ile supu yetu ya kuku. Mimi leo nafanya wali wangu ni kilo 1.5 na huwa ni kikombe hichi kikubwa vitatu. Kwa hivyo tutatia na supu pia vikombe vitatu. Na nafanya hivi leo kwa sababu huu wali wangu nitautoa kwenye jiko niuweke kwenye kuka. Kwa hivyo tumetia ile supu vikombe vitatu. Sasa nita transfer hii sufuria yangu. Hii ni sufuria ya rice cooker, nitairegesha kwenye rice cooker ili niweze kutia rice. So nimeshabadilisha, nimeweka kwenye rice cooker. Nitatia mchele. Na mfano kama hauna rice cooker, basi utatumia ile method niliyoonyesha kwenye namna ya kupika wali wa mafuta, basi utatumia method ile. Lakini ukitumia method ile itabidi supu yako iwe nyingi zaidi. Mimi method hii naipenda kwa sababu ni rahisi kwangu. Si lazima niregee nikiangalia mchele. So mimi wali wangu ulipofikia hapa nimeufinika tu, lakini wako utauonja mwanzo kama supu yako imetoshea chumvi. Kama haijatoshea chumvi, basi utaongezea chumvi. Mimi yangu chumvi ilikuwa sawa sawa. Kwa hivyo nimeenda tu nikafinika rice cooker yangu. So tutawacha mpaka rice cooker yetu iende kwa warm. So mchele wetu umeenda kwa warm, kumaanisha umeshaiva kama mnavyoona. Umeiva mmoja mmoja, umeiva vizuri. Na pia ukitumia ile method yangu ya wali wa mafuta, pia wali wako utatoka hivi hivi mmoja mmoja. So tutaandaa pamoja na kuku wetu. Sasa wacha tufanye ile sauce ya mandi. Kwa mahitaji yetu ya sosi tutahitaji tomato na dania na kitunguu maji, pilipili mbichi, kitunguu saumu tumekisaga na carrot na maji ya limao mawili, na vile vile tutahitaji chumvi. Kwa hiyo vote hivi tutaviingiza kwenye blender tuvisage.
So tumeshatia kila kitu ndani ya blender, tutaisaga mpaka isagike vizuri. So sosi yetu tayari hapa, tutaimimina kwenye kibakuli. Sasa tutaandaa wali wetu ama mandi. So sosi yetu hiyo tayari na mandi yetu hiyo tayari. Wali mtamu, kuku tamu. Na leo nimefanya bidii nikabakisha supu kidogo. Hii ni supu nzuri kama wali wa kusonga, unamwagilia tu juu ya wali. Karibuni tena Mapishi na Munira.